Serikali ya kitaifa inatarajiwa kuanza ujenzi wa zaidi ya nyumba 10,000 za bei nafuu katika kaunti ya Kilifi ili kutekeleza mradi wa nyumba za bei nafuu ulioanzishwa na Rais William Ruto ili kuwapa Wakenya nyumba salama na za bei nafuu. Akizungumza wakati wa mkutano wa kamati ya utekelezaji wa mpango wa nyumba za bei nafuu na kamati ya utekelezaji wa soko, kamishna wa kaunti ya Kilifi Josephat Biwott alisema kuwa kamati hiyo tayari imetambua maeneo manne ya ujenzi wa awamu ya kwanza ya mradi huo, na maeneo manne yaliyotambuliwa ni pamoja na Tezo, Kibarani na Bofa katika eneo bunge la Kilifi Kaskazini na eneo la Saali katika eneo bunge la Malindi, na akiongeza kuwa Kilifi Kaskazini itakuwa na miradi zaidi kutokana na mahitaji makubwa ya makazi katika eneo hilo. Na kufikia mwisho wa mradi huo, kila eneo bunge la Kilifi linatarajiwa kuwa na angalau mradi mmoja wa nyumba za bei nafuu. Pia serikali vilevile itafanya kazi bega kwa bega na sekta ya jua kali ikihitaji zaidi ya wafanyakazi 20,000 wenye ujuzi na wasio na ujuzi ili kufanikisha mradi huo.
Josephine atusaidie.
Kila constituency lazima iwe na at least one affordable housing program. Yeah. So all the constituencies in Kilifi is taken care of. We are planning to build 10,000 units kwa Kilifi County across the whole constituencies. And these 10,000 units, tutahitaji labor force ya around not less than 20,000.
Tumekubaliana sasa kwamba kwenda mbele tutaharakisha kuhakikisha kwamba mpango huu ndani ya gatuzi la Kilifi pia umeweza kuanza.